Mheshimiwa Ngonyani.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Tatizo la Dodoma linalingana kabisa na tatizo la Korogwe. Ilani ya uchaguzi ya mwaka 2010 2015 waliahidi kujenga barabara ya lami kutoka Korogwe kupitia kwa Shemshi, Dindila mpaka Soni. Lakini cha kushangaza mpaka leo hii barabara hiyo haijafanyiwa upembuzi wowote wala haiko katika utaratibu. Je, ni lini serikali itaijenga barabara hiyo ya lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ngonyani kama ifuatavyo. Kuhusu barabara anayoisema kwamba iliahidiwa, sasa nashindwa kujua kama iliahidiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi au iliahidiwa na Mheshimiwa Rais, lakini wakati tunawasilisha bajeti yetu tumetoa orodha ya barabara zote ambazo serikali imeahidi kuzijenga kwa kiwango cha lami na kuonyesha ni status barabara zinazojengwa, zilizokamilika na zinazofanyiwa usanifu. Sasa mimi naomba Mheshimiwa Ngonyani tukae na mimi ili tupitie kile kitabu tuone hicho kibarabara kiko katika stage ipi ya ahadi ambayo serikali imetoa. Lakini niseme tu kwamba barabara zote ambazo serikali imeahidi tutajitahidi kuweza kukamilisha ahadi hizo kulingana na upatikanaji wa fedha za serikali.
Asante, tuendelee na swali linalofuata. Mheshimiwa Kulthum Jumanne Mchuchuli. Mheshimiwa
Mheshimiwa
Je, ni lini serikali itafungua barabara ya Kisaki Morogoro hadi Mloka Rufiji? Swali hili liko katika Wizara ya Ujenzi.
Sita lipatiwe majibu.
jirani wapi?
Rufiji.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Anasema ndugu lakini sio mwenzako.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kulthum Jumanne Mchuchuli, Bunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara inayopendekezwa kujengwa na Mheshimiwa mbunge ni barabara inayounganisha barabara mbili za Bigwa Kisaki kilomita 133.28 iliyo mkoa wa Morogoro na Pugu Kisarawe Vikumburu Mloka kilomita 163.2 iliyo mkoa wa Pwani kupitia hifadhi ya Selous. Barabara zote mbili zinahudumiwa na wizara yangu kupitia wakala wa barabara TANROADS. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Ujenzi kupitia wakala wa barabara nchini TANROADS kwa sasa inaendelea kufungua barabara kutoka Vikumburu Mloka ambayo ni sehemu ya barabara ya mkoa ya Pugu Kisarawe Vikumburu Mloka ili barabara yote iweze kupitika vizuri. Aidha, barabara ya Bigwa Kisaki Morogoro iko katika hali nzuri na inapitika majira yote ya mwaka. Mheshimiwa Spika, kutokana na ufinyu wa bajeti ya serikali hakuna mpango ulioandaliwa kwa sasa wa kujenga barabara ya kuunganisha eneo la Kisaki upande wa Morogoro na eneo la Mloka upande wa Pwani.
Mheshimiwa Mtutura, maswali ya nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa sasa hivi tuna dhamira ya kuondoa msongamano katika jiji la Dar es Salaam na barabara hizi za michepuo kwa maarufu kama Ring Road ni muhimu sana sasa hivi ziweze kutengenezwa na kuimarishwa kwa kiwango cha lami. Je, serikali haioni umuhimu wa kuifungua barabara hii na kujengwa kwa kiwango cha lami ili magari yale yote ambayo yanayotoka mikoa ya kusini, Lindi na Mtwara, ambayo yanaelekea Morogoro na mikoa mingine ya kaskazini isilazimike kupitia Dar es Salaam na itumie hiyo barabara ambayo ni Ring Road? Swali la pili. Kwa kuwa sasa hivi tumesha karibu tunakamilisha ujenzi wa barabara kuunganisha mikoa yote ya nchini Tanzania. Kwanza naipongeza sana serikali ya CCM kwa umahiri huo. Je, sasa haioni haja ya kuitengeneza barabara ya inayotoka Tunduru kuunganisha na wilaya ya Namtumbo kwa kiwango cha lami kupitia tarafa ya Nalasi?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi naomba nijibu swali la nyongeza mawili ya Mheshimiwa Mtutura kama ifuatavyo. Kwanza, anazungumzia habari za ring roads.
Swala la msingi halihusiani na ring roads za jiji la Dar es Salaam. Swala la msingi lilikuwa linahusisha kuunganisha barabara ambayo ni regional road nayo kati ya mkoa wa Pwani na mkoa wa Morogoro. Sasa kuhusu ring roads kwamba serikali tayari imeshachukua hatua. Kuna barabara zile ambazo za mchepuo, zile ring roads ambazo tayari zimeanza kushughulikiwa kwa maana ya lengo ya kutaka kupunguza msongamano wa Dar es Salaam. Na swala la ujenzi wa barabara Tunduru Namtumbo na kupitia hilo eneo analolielezea, kwanza tumesema kwamba barabara hizi awamu ya kwanza tutaunganisha zile barabara ambazo zinaunganisha makao makuu ya mikoa, yani zile barabara kuu. Sasa tutakapokamilisha sasa ndio tutaingia awamu ya pili ya kuangalia namna ya kuunganisha barabara za hizi kuu na zile barabara zinazounganisha maeneo ya wilaya, kwa hiyo kulingana na upatikanaji wa fedha. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Mtutura avute subira, tutakapokamilisha hizi barabara kuu basi tutaingia awamu ya pili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaunganisha na maeneo mengine ya uzalishaji. Asante.